Maombi, maombi, maombi. Yes, ni maombi ya kufunga kwa muda wa siku 30 ili kuunganisha msimu mpya wa saba na madhabahu ya Mungu ili kuleta matengenezo ya kiroho kwa wateule wa Mungu duniani kote.
Maombi tutakaosimama nayo kwa siku 30 ni kuunganisha madhabahu ya Mungu na msimu mpya wa nguvu ya mabadiliko. Kuunganisha madhabahu na msimu. Wakati Musa, nimekuambia, wakati Musa msimu wa siku 40 umeingia, Musa kwenda kupewa maelekezo na Mungu, halikuta madhabahu iliyosimama sio ya Mungu. Msimu mpya umeachiliwa wa maelekezo ya Bwana, lakini madhabahu ya Mungu imeangushwa na Haruni na watu wake. Kwa nini? Hapakuwa na waunganishao. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, nimeona watoto wengi wanakufa ili wasiingie msimu mwingine. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuomba, na siku kwa siku nitakuwa naachilia maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nakushukuru kwa sababu tunaitakasa nchi hii na mkoa huu wa Mwanza na mahali hapa pa maombi, na watu wote watakao kuja kuomba mahali hapa, ukiwasikia na kuwajibu maombi waombayo.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa anakutangazia maombi ya mlimani ya mkesha. Mahali ni Jiwe Kuu Bwiru mkoani Mwanza kwa muda wa siku 3. Hii ni kuanzia Ijumaa tarehe 28 mwezi wa pili 2025 hadi Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa 3 2025. Kumbuka unabii wote aliotabiri Mfalme Tengwa mwaka 2022 hadi 2024 kwamba kutakuwa na miaka 7 ya mabadiliko mazito na majanga kutokea ulimwenguni kote umetimia. Wanadamu watashuhudia mambo ambayo hawajawahi kuyaona wala kuyasikia tangu dunia imekuwepo. Diasporas kurudishwa kwenye nchi zao, njaa ya miaka 3 kuanzia 2027 mpaka 2030, milipuko mikubwa ya magonjwa ambayo haitaweza kupata tiba, huduma za kijamii kama afya, elimu na ukosefu wa dawa kwenye mataifa mbalimbali na kadhalika. Jinsi ya kufika: ukiwa Mwanza mjini, panda gari zinazoelekea Bwiru au Kitangiri, shuka Kitangiri sokoni, roundabout ya Kitangiri Bwiru, na hapo utapanda bodaboda, mwambie akupeleke Jiwe Kuu la Maombi, au piga simu namba 0718 317 003 na 0684 377 322 kwa maelezo zaidi. Njoo tumlingane Bwana kwa maombi na kutubu na kulia kwa sadaka zetu ili kuokoa watoto wetu na vijana wetu na wake zetu. Watu wote mnakaribishwa.
Ametamalaki, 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 ametamalaki.
Milele nikae uweponi mwako, milele nikae uweponi mwako, uweponi mwako nikae hapo, uweponi mwako nikae hapo, milele nikae uweponi mwako, milele nikae uweponi mwako.
Hey, hey. Mesaya, Mesaya, Mesaya. Niseme nini mimi? Niseme nini? Niseme nini? Oh. Oh. Rabo. Ribo. Raboni. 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 Rabi. Oh. Nainama miguuni pako. Nainama. Nainama. Nainama kwenye magoti yako. Nainama nayashika magoti.
Huruma Yesu, ni watu walioibiwa, wameibiwa, wameibiwa Bwana wangu, wamefichwa kwenye mashimo watu wako. Naomba rehema kwa ajili, naomba rehema kwa ajili huruma zako, huruma zako Mtakatifu, rehema zako Mfalme, rehema zako Bwana. Mchungaji mwema Yesu, mchungaji mwema Yesu.
Yesu Kristo, na kubariki na kuinua na kutukuza, maana umetamalaki na uweza wako umesimama na nguvu zako ziko dhahiri kabisa, zimedhihirika Bwana. Rehema zako na neema zimesimama e Bwana. Napotaja huduma ya uamsho na matengenezo ya kiroho, natamka neema na rehema. Ninapotamka nguvu ya mabadiliko, neema na rehema zako umetuonea e Bwana, na ndio maana ukamweka mtumishi wako Tengwa asimame katika nyakati za mwisho zilizo mbaya za hatari, katika kizazi kibaya kilichopotoka na kuharibika katika viwango vikubwa, lakini rehema zako Bwana zimesimama, naam zimetamalaki. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa kuwa umeliketisha sanduku la agano katikati yetu, na kila aliendeaye sanduku la agano atakuwa salama, yeye na malango yake. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kushukuru maana imekupendeza kuwa hapa machoni pako. Asante kwa neema na rehema zako Bwana, nasi tunazidi kutumia hizo neema na rehema kupitia sanduku la agano ambalo umeliketisha katika taifa la Tanzania. Naam, hata sasa liko hapa katika mji wa Mwanza. Baba, asante, asante Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Mungu wa kitabu cha nguvu ya mabadiliko. Na kushukuru e Bwana, rehema zako ziwe juu ya viongozi wetu wa serikali.
Kikathibitike katika majira haya na katika jiji la Mwanza lote na katika watu wake wote na mikoa yote ya Tanzania. Watu wako wakapate mabadiliko, watu wako wakapokee mabadiliko. Tunawafungulia wakakimbie, e Bwana, wakawe na kiu na shauku ya kukusikia, ya kusikia injili kutoka kwenye kitabu cha Nguvu ya Mabadiliko, wakasikia injili kutoka katika sanduku la agano uliloliweka Tanzania, ambalo ni mtumishi wako Mfalme Tengwa, Bwana uliyemkabidhi majira haya.
Asante Bwana kwa sababu upo Bwana, nasi macho yetu yameona uwepo wako katikati yetu. Ulimwengu upate kujua Bwana kwamba ni majira ya mabadiliko. Ulimwengu upate kujua Bwana kwamba ni msimu mpya wa saba wenye ukamilifu wake katika jina la Yesu Kristo. Ulimwengu upate kujua e Bwana ya kwamba ni msimu wa mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wa milele e Bwana, kwa utukufu wa milele e Bwana. Asante kwa sababu umejitwalia maelfu maelfu ulimwenguni kote Bwana, umejitwalia mateka maelfu maelfu e Bwana, kwa ajili ya nyakati hizi. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho e Bwana. Umejitwalia e Yesu, umejitwalia Mwokozi, maelfu maelfu wanakuja kwako. Tunaona maelfu ulimwenguni wanakuja kwako.
Naongea na mwanadamu mwenye sikio, mwenye pua, niliyempa pumzi, anayepumua. Chukua maamuzi leo, chukua maamuzi leo. Amua sasa, amua sasa. Unaenenda na mimi au aniacha? Amua sasa. Sitaki, nimechoka kuwabembeleza, nimechoka. Nasema tena, nimechoka, nimechoka.
Tubuni mkaiamini injili hii ya mwisho ya nyakati hizi ya msimu huu wa saba na matengenezo ya kiroho ulimwenguni kote, ulimwenguni kote. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.